Hapa sasa hivi hapa nimekuja na mwenzangu hapa ni kiziwi, lakini huyu hapa nadhani mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa ni vile tu kwa sababu mikono yangu hapa nakuwa namueleza, lakini simuelezi yote kwa sababu na hapa naongea, lakini pia nampa na alama mwenzangu anaelewa. Lakini angekuwepo mkalimani hata mimi pengine nisingetumia mic na nisingetumia mic, ningetumia lugha ya alama, ningekuwa huru zaidi
Kuongea na kumwelekeza pia.
kuliko hivi ambavyo nilivyo sasa hivi.
Kwa mfano hapa unisaidie kitu kimoja. Mimi natamani nimuulize swali.
Ndio.
Mimi kupitia wewe umweleweshe ili niweze kupata pia ufafanuzi namna ambavyo mnawasiliana. Nataka nifahamishe ni kwa namna gani yeye anapitia wakati mgumu zaidi anapohitaji huduma ya afya ama huduma sehemu yote hata katika ofisi ya serikali. Naam, hapa tunajaribu msikilizaji kuweza kutaka tuzungumze nao kwa pamoja wote.
Yeah.
Yes, tuweze kupata majibu, watu waweze kuelewa.
Wote waelewe kwa sababu
Naomba nimweleze sasa ulichokizungumza, alafu kisha na yeye atajibu kwa lugha ya alama, alafu kisha mimi nitazungumza kwa sauti.
Ndio. Sawa. Sawa.
na wakati huo pia msikilizaji naye nafasi ya kuuliza maswali anayo. Anaweza kauliza kwa kile ambacho atakuwa nadhani ni vyema zaidi tukamuuliza hapa mwenyekiti Zawadi na akamtolea majibu ambayo ni sahihi zaidi, ambayo yatakuwa ni mazuri kwa kujenga ustawi wa hao wenzetu ambao ni viziwi, ili na wenyewe wapate kupata haki yao. Unaona kwa mfano kama hapo sasa hivi kinachoendelea ni Zawadi anamuelekeza kaka yetu huyu anafahamika kwa jina la Clement.
La Clement.
Clement sasa ili na yeye afahamu majadiliano yetu hapa na kile ambacho kinaendelea, lazima amwambie nini ambacho tunakiuliza na nini ambacho pia na yeye anakijibu.
Sawa. Na Zawadi, kwenye swali letu tayari umeshapata majibu?
Tayari nimeshamuuliza na hapa alikuwa ananionyesha alama ya kwamba nianze kujibu au bado, nikamwambia subiri kidogo kwa sababu dada alikuwa anaongea hapo, kwa hivyo nikamwambia subiri amalize kisha nitamwambia.
Sawa.
Na sasa nimwambie tumemaliza. Kwanza nashukuru. Kitu cha kwanza kabisa mimi nafahamu changamoto zipo nyingi sana. Changamoto zipo nyingi. Jamii ya viziwi katika mambo ya kupata huduma katika jamii, kwa mfano mimi nitaweza kueleza machache kuhusu elimu huko zamani. Zamani mimi nilikuwa ni mtu mzima nasikia vizuri kabisa. Lakini baadaye nikapata matatizo ya kuugua, nikaugua mgongo, masikio ghafla yakazimika. Yalipozima masikio, wakati huo mimi nilikuwa ni darasa la tatu, la pili. Katika mitihani nilikuwa napata nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nilikuwa naenda namna hiyo. Kuanzia darasa la kwanza nilikuwa napata nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Lakini baadaye nilipozimika masikio nikarudi nyuma sana mpaka nikawa mwisho. Baada ya kupata haya matatizo ya masikio, manake nikarudi sana mpaka nikawa nafasi ya mwisho kutoka kwenye hizi nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa sababu gani? Walimu wote wanaongea wanaongea wanaongea, lakini alama, lugha ya alama hakuna hata mmoja ambaye anafahamu. Hakuna. Sasa na wala hawana uelewa wowote kuhusiana na mtu mwenye matatizo ya kusikia. Lakini kwa sasa hivi afadhali kidogo. Nasema afadhali kidogo kwa sababu serikali imeamua kushughulikia changamoto hizi ambazo tunakutana nazo hasa kwenye masuala ya huduma. Vile vile kwa mfano mimi jana, wewe unakumbuka, ananiambia mimi sasa hapa kwamba mimi nakumbuka, wewe unakumbuka jana.
Okay.
Jana tumeenda kukutana na dokta mkuu. Lakini kuzungumza yeye haelewi dokta mkuu, lakini bahati mbaya tulikuwa hatuelewani, tunazungumza lakini hatuelewani mpaka tulipoamua kukusubiri wewe mimi wananisubiri mimi. Hivyo nilipofika mimi ndio nikajaribu kutafsiri ile lugha baina ya yeye shida yake na dokta mkuu,
Na dokta.
No, Dokta mkuu, okay.
mganga mkuu. Kwa hivyo ndio akaelewana. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto bila mtu wa ukuu.
wa kurahisisha mawasiliano hapo, basi ni changamoto kubwa.
Mm. Mm.
Sasa kwako, okay.
Kuhusu huduma, anaendelea.
Ndio.
Kuhusu huduma, kuna sehemu viziwi tunakutana na changamoto nyingi, kwa sababu kubwa kabisa ni mawasiliano yanakuwa hayatoshi. Kwa sababu gani?
Naam.
Kwa sababu matumizi ya lugha ya alama sehemu za huduma za jamii bado sana hazijafika mpaka sasa hivi, hazijafika katika huduma za kijamii.
Mm.
Zamani kwa mfano kiziwi rudia, kuna kiziwi mmoja zamani huko Dar es Salaam alipata msiba, alifariki.
Mm.
Alifariki kwa sababu ya kukosa lugha ya alama, kwa sababu ya kupata huduma ambayo haikuwa sahihi.
Mm.
Yaani
Haikuwa sahihi, alipata huduma ambayo haikuwa sahihi kwa sababu ya
Ndio.
kutokuelewana.
kutokuelewana.
Yaani alielezea anaumwa kingine akatibiwa kingine.
Yawezekana hivyo, anamaanisha nadhani.
Sawa kabisa.
Sawa, tutaendelea pia.
Na
Tunashukuru pia kwa jambo kutupatia ufafanuzi. Turudi kwako. Kuna jambo nataka kuuliza kabla sijaenda kwa Bwana Zawadi.
Zawadi. Yeah, nitaka nimuulize hapo kwamba wiki ya viziwi mmekuwa mkiifanya kila mwaka na ni miaka kadhaa tangu kuanzishwa hata kwa chama hiki cha viziwi, ni miaka karibu miaka tangu mwaka 80 na kitu huko nyuma. Nini hasa mmekuwa mkiendelea kufanya ili kuhakikisha kwamba hii changamoto sasa isiwepo, kwa sababu chama kipo muda mrefu cha viziwi, lakini bado upungufu wa hao wataalamu ambao wanafahamu hizi lugha za alama ndo bado imekuwa ni changamoto kubwa
Ni kweli kwamba chama cha viziwi kimekuwepo muda mrefu, kimekuwa kikifanya kazi zake kama hivyo.
Mm.
Kwa kawaida kwa aidha pengine kwa kusuasua huku kunaweza kuwa kunatoka pia, na pengine inaweza kuwa ni changamoto ambayo kuna vitu ambavyo vinapelekea pengine iwe hivyo. Unajua kazi ya kuhudumia watu wenye ulemavu hasa kwa mujibu wa katiba na kanuni za CHAVITA zinamtaka kiongozi wa chama hicho kwanza awe na kazi yake. Lazima unapokuwa katika uongozi basi uwe na kazi yako.
Mm.
Hiki ni kipengele, sheria yetu inasema hivyo, lazima uwe na kazi yako, kwa maana kwamba unapokuwa na kazi yako basi utaweza hautakuwa na shida ya kulalamikia pengine kuhusiana na namna gani ambavyo unaweza ukafika mahala fulani kwa ajili ya kuhudumia jamii.
Okay. Mm.
Lakini kitu cha pili kabisa, kuwa na moyo wa kujitolea, kwa sababu unaweza ukahitajika mahala popote kwa ajili ya kwenda kuhudumia jamii, basi uwe tayari kwenda huko kwa sababu una moyo na una mapenzi ya kufanya hayo.
Yeah. Mm.
Harakati kama nilivyoeleza mwanzo, kuna mambo mengi sana ambayo serikali imeyafanya mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Kuna mambo mengi nafanya, lakini serikali inatusikiliza sisi. Sisi tunataka nini?
Okay.
Kwa nafasi yake serikali inakwenda kulichakata hilo jambo, inalichakata, kisha lichakata inalifanyia kazi.
Mm.
Kwa mfano mpaka sasa hivi tunavyosema, ndugu mtangazaji, unajua sasa hivi kuna mawaziri wengi, mawaziri wapo wengi ambao ni watu wenye ulemavu.
Ndio.
Ni kitu ambacho tofauti na miaka ya nyuma. Najua mtakuwa mnafahamu kwamba zamani hapakuwa na mawaziri kabisa. Sasa hizi pia ni harakati au mipango ya serikali ambayo inapelekea kutambua uwepo wa watu wenye ulemavu.
Mm.
Kwa hiyo anapokuwepo waziri labda pengine mlemavu au mbunge mlemavu, kwamba changamoto zetu anazifahamu vizuri. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi manake kwenda kutusemea kwa niaba ya watu wote. Na kweli vinafanyika vitu kama hivi hapo na matokeo tunayaona.
Mm. Mm.
Sasa hivi hii wiki ya viziwi serikali imekuwa ikigharamikia nchi nzima kuhakikisha inatoa kila wilaya, kila mkoa inatoa aidha viziwi watatu, wanne, watano kuwasafirisha mpaka katika sehemu husika ya
sehemu husika huko.
Ya maadhimisho
maadhimisho. Ya maadhimisho. Kwa mfano mwaka huu maadhimisho yatakuwa Mtwara.
Mtwara.
Yatakuwa Mtwara maadhimisho ya wiki ya viziwi. Unajua ni gharama kubwa sana serikali inatumia kwa ajili ya viziwi. Kama Kahama peke yake watatoka watu wawili na wilaya zingine watoke wangapi, watatu, wanne, watano, Tanzania nzima, alafu wakutane sehemu moja.
Mm. Mm.
Lakini hili jambo inagharamikia serikali usafiri mpaka na kujikimu. Unaona, kwa hiyo ni kitu fulani ambacho lazima kwamba ujue kwamba serikali ipo na inatusikiliza na inataka, yani shida yake, shida ya serikali inataka tu kufahamu kitu gani ambacho mnahitaji ambacho mnadhani kitawasaidia nyinyi.
Yeah.
Kwa kazi yetu kubwa sisi kama viongozi tunakuwa ni kuratibu na kutafuta namna gani au changamoto zipi ambazo zinatukabili na tunaziwakilisha serikalini.
Sawa. Okay.
Okay. Sawa. Tumekuwa tukifahamu kuna lugha ya, tunafahamu ni lugha ya alama, lakini kwenye hiyo lugha ya alama zipo za aina mbili. Kunafahamu kuna lugha ya alama ya asili na lugha ya alama rasmi. Hii tofauti yake iko wapi hapa mwenyekiti? Itakuwa vizuri ukituambia, maanake sisi tumekuwa tukizungumza tu lugha ya alama, lakini ziko za aina mbili hapo.
Lugha ya alama labda pengine naweza kusema ziko zaidi ya mbili. Ziko zaidi ya mbili. Kwanza lugha ya alama, kuna ile lugha ya alama ambayo inatumika rasmi kwa viziwi. Lakini pia hii ni lugha ya alama ambayo inatumiwa viungo, kwamba utatumia mkono, utatumia mdomo, utatumia macho, utatumia na sura. Na sura. Kwa mfano kuna vitu labda kuna jambo unataka kukataa, kwa hivyo lazima na sura yako itoe ushirikiano kuonyesha jambo hili umekataa, au kama jambo umelikubali basi lazima na sura yako itoe taswira fulani ambayo
Kwamba umekataa.
Taswira.
inaonyesha kwamba jambo hili hapa imelikubali.
Umekubali.
Kwa hivyo viungo vyote vinakuwa vinatumika kuwakilisha hiyo lugha alama. Na tunapokuja kwenye hii lugha isiyokuwa rasmi ambayo haijarasimishwa, kuna lugha pia ziko kama mbili. Kuna hizo local sign language, kuna ile ambayo inatumika kwa jamii. Kwa jamii, yani jamii ambayo haijui lugha ya alama pia na yenyewe inatumia lugha ya alama kuongea na labda pengine na kuongea na viziwi. Lakini pia inaweza ikawa inaleta tafsiri tofauti kwa mtu ambaye amesomea sign language. Inaweza ikaleta tafsiri tofauti. Labda wakati mwingine mtu anaweza akazungumza jambo hili hapa, lakini lilikuwa lina maana tofauti na kwa mtu ambaye anafahamu lugha ya alama.
Okay.
Kwa hiyo hawa na hii jamii ambayo inasikia ambayo isiokuwa na matatizo na yenyewe pia ina lugha yake. Lakini pia kuna lugha ya viziwi ambao wenyewe hawajapata kwenda shuleni, lakini pia na wao kwa wao huwa wanaamua kutafuta wanatafuta wao wanajitengenezea lugha ambayo
Wataelewana wenyewe.
ambayo labda pengine mtu ambao hawa tumesema local, wanaotumia local language wanakuwa hawaielewi, hata viziwi pia wanakuwa hawaielewi. Kwa hiyo kunakuwa kuna kalugha tu fulani ambako kametengenezwa kapya ambako wanakatumia kwa ajili ya kuwasiliana. Lakini pia kuna lugha nyingine ambayo ya mlemavu. Mlemavu huyu ambaye ana ulemavu zaidi ya mmoja. Kuna mtu au binadamu ambaye amezaliwa hajawahi kuona. Kwa hivyo hajawahi kuona kama kuna gari, kuna mtu, kuna binadamu, kuna nini, kuna wanyama. Hajawahi kuona. Lakini pia hajawahi kusikia. Yani hajawahi kusikia kama kuna gari, kuna sauti ya ndege, kuna sauti ya nini, hajawahi kusikia. Umeona? Kwa hiyo mtu kama huyu hapa hawezi, yani kumfundisha aidha asome, unatarajia pengine macho yake yawe mazima aweze kuona ili aelewe unachomfundisha. Au utumie sauti, lakini sauti yake bado hasikii. Sasa mtu kama huyu hapa kuna changamoto ambayo utafanyaje ili aweze kusikia? Kwa hivyo ndio maana kuna taasisi zingine ambazo zinakuwa ziko busy kutafuta lugha mbalimbali au kubuni lugha gani ambayo inaweza ikawa ni rafiki kwa ajili ya watu kama hawa mwenye ulemavu zaidi ya mmoja. Yani anakuwa asiyeona lakini pia hasikii.
Moja.
Hii lugha ni lugha ni kama inafanana kidogo kama lugha ya lugha mpapaso ya watu wasioona.
Okay.
Lakini hii inakuwa ni lugha ambayo unamgusa mwenyewe huyu mlengo ambao unamsemesha, unamgusa katika maungo yake. Kwa hiyo unapomgusa sehemu fulani anakuwa umemaanisha kitu fulani, ukimgusa sehemu fulani umemaanisha kitu fulani, basi ndivyo unavyozungumza naye.
Nafasi yake ni mwenyekiti wa chama cha viziwi, si ndio?
Ndio, lakini pia ni katibu wa chama
Manispaa,
VIWATA.
SHIVYAWATA
shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu.
wenye ulemavu. Humo ndani ndo amegawanyika, humo ndo utakuta kuna Chavita, alafu kuna wengine akina nani mwenyekiti?
Kuna Chavita, chama cha viziwi, kuna TLB, chama cha wasiona,
Okay.
Ndio.
kuna TASI, chama cha watu wenye ualbino, na pia kuna TAM, watu ambao wana Down syndrome, au wanaita usonji.
Chawas. Okay. Tam.
Usonji.
Vipo vyama vingi lakini ambavyo nadhani kwa kwetu ambavyo angalau vinafanya kazi vinaweza kuwa kama vitano.
Sawa. Tunaona jitihada ambazo mnazifanya ili hii lugha ya alama iweze kutambulika kwenye jamii na iweze kurahisisha mambo mengi kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wana changamoto hii ya watu wenye ambao ni viziwi.
Ni viziwi.
Hebu tuambie mwenyekiti, kuna watu ni viziwi lakini wamefanikiwa kupata elimu, wana uwezo mzuri wa elimu. Vipi kwenye soko la ajira? Mmepata nafasi ya kuajirika huko?
Ajira, watu ambao wana nafasi nzuri, labda nafasi yao inawaruhusu kupata ajira hiyo. Kwanza serikali au kwa mujibu wa sheria namba 9 ya mwaka 2010 inayozungumzia mambo mbalimbali ya watu wenye ulemavu, inasema kila katika watu 10 basi watu wawili wenye sifa za kupata ajira na waajiriwe, na serikali inafanya hivyo. Hapa tunapozungumzia manispaa yetu hapa kuna walemavu wengi wapo wameajiriwa, wamepata ajira, wapo ambao tu wamekidhi vigezo. Kwa sababu pia na serikali haiwezi kukuajiri kama hujakidhi vigezo. Sio lazima ukidhi vigezo. Wapo wengi hapa manispaa ya kwetu hapa kama walemavu wapo. Mimi nawafahamu. Na pia kuna watu wengine ambao ni walimu wapo, ambao pengine wapo, kuna walimu, kuna mafundi, kuna watu kuna mainjinia, kuna watu tofauti tofauti ambao wamepata ajira serikalini.
Ndio.
Wapo. Lakini pia hata hawa watu ambao hawajapata sifa za kuwa serikalini lakini elimu wanayo ya ufundi. Kwa mfano huyu bwana ambaye tulionaye tuliokuja naye hapa, Bwana Clement, huyu ni mtaalamu wa cherehani, ni fundi cherehani.
Bwana Clemens.
Ndio.
Naposema ushonaji ni zaidi ya jinsi unavyomfikiria. Yaani huyu anaweza akashona zile suti za kibunge zile ambazo na kila maadhimisho ya wiki ya viziwi duniani, kwa sababu kule kwenye maadhimisho huwa kuna viongozi mbalimbali wa serikali, basi kwenye yale mabanda huwa anaweka zile suti, na kweli zinanunuliwa sana, au nguo zile za kitamaduni anaweza akatengeneza akashona nguo za kitamaduni zile ambazo zinavutia, zinanunuliwa sana.
Ndio.
Lakini pia kuna wengine, kwa mfano kuna dada mmoja hapa mtakuwa mnamfahamu, anaitwa Farida. Farida huyu hapa ni fundi umeme mzuri kabisa. Huyu ni dada, ni kiziwi lakini anafanya kazi za wiring, anafanya yani nyumba anaanza kuifanyia tathmini, anafanyia tathmini nyumba, anaifanyia wiring, anamaliza, anakwenda TANESCO, na ana cheti pia, ana cheti cha VETA ambapo alisomea VETA kule. Kwa hivyo nasema kwamba wapo wanajiweza vizuri, wako vizuri.
Vipi kwenye talent, kwenye vipaji? Tunajua kwamba Mungu huwa anatoa vipaji kwa kila mtu.
Yeah.
Vipi kwa upande wa walemavu? Vipaji vyao vinagundulika vipi na kuviendeleza?
Vipaji ni vingi. Yaani kwanza napozungumzia karibu sekta yote ya utamaduni wapo. Napozungumzia mpaka Miss Diff, ambaye alishinda ni hapa Tanzania, alikuwa ni wa Tanzania kati ya nchi mbalimbali ambazo zilishiriki kushindania, lakini Tanzania ilishinda.
Kugombea kwenye huu misi huo.
Kwa hiyo tayari kwamba hata kwenye huo upande wa umisi pia wapo, lakini pia hata michezo, tunakumbuka hivi karibuni kulikuwa kuna timu ya watu wenye ulemavu, mnakumbuka.
Ulemavu, yes.
Hivyo pia ni vipaji ambavyo vinakuwa vinaonyesha kwamba namna gani ambavyo wapo vizuri. Lakini pia hata kwenye siasa pia wapo, wapo kila sehemu.
Ndio.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba walemavu wanajitahidi sana kweli yani kufuatilia zile ambazo ni haki zao, basi na wanazifanyia kazi vizuri.
Okay. Zawadi, eti kuna tofauti kati ya mtu mwenye matatizo ya kusikia na kiziwi?
Tofauti kwanza mtu mwenye matatizo, kwanza tukisema lugha sahihi, lugha sahihi ni kiziwi.
Ni kiziwi.
Ni kiziwi.
Sawa.
Lakini mtu mwenye matatizo au asiyesikia, mtu asiyesikia wanamtafsiri kama kitu, sio binadamu.
Yeah.
Okay.
Kama kitu, kwamba kitu hawezi hata ukikiambiaje
Okay,
Akisikii.
akisikii.
Au tafasiri nyingine tunaona kama labda ni jeuri, yani kumpa sifa ambayo ni negative.
Lakini kiziwi ndio lugha rasmi.
Okay.
Manake
Itatumika kwa makundi yote kwa sababu haya makundi ya viziwi yako tofauti tofauti. Kuna kiziwi ambaye amezaliwa hasikii na kuna kiziwi ambaye alipata uziwi baada ya kuzaliwa, lakini pia kuna kiziwi ambaye anasikia kwa mbali kama mimi jinsi nilivyo hapa, mimi nasikia kwa mbali. No, anasikia kwa mbali, lakini kuna mwingine ambaye hasikii chochote.
Hasikii kabisa.
Lakini kuna mwingine ambaye anasikia sauti zote, anasikia lakini sauti zake hazichambui, kwamba hazichambui maneno. Sauti anasikia vizuri lakini haichambui maneno, anasikia kama mungurumo.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo wako tofauti tofauti. Lakini pia
Kwa hiyo kiziwi ni kiziwi tu, awe anasikia kwa mbali, awe anafanyaje, lakini kiziwi.
wote ni viziwi.
Hicho maana yake kuna mwingine anaweza akasema huyu ana kwa sababu anasikia kwa uhafifu, basi ni mtu ambaye ana matatizo ya kutokusikia, lakini ambaye hasikii kabisa ndo kiziwi. Lakini kumbe wote wapo kwenye kundi moja la viziwi.
Wote wako kwenye kundi moja, na jina rasmi kabisa ambalo ndo tumefanya kwamba liwe rasmi ni kiziwi tu, kwa sababu sisi hatuwezi tukawabagua, labda pengine tunabagua kwa labda tunawatenga kwa zile tamaduni zao.
Mmekubali.
Naam.
Kwa sababu pia na kunakuwa kuna utamaduni kwamba kuna viziwi namna fulani wanakuwa na utamaduni wao na kuna wengine wa namna fulani wanakuwa na utamaduni wao.
Sawa. Mwenyekiti, miongoni mwa kundi ambalo limekuwa likitajwa sana kwamba maisha yao pia ni duni, yani hawako katika hali nzuri ya kimaisha, ni kundi la viziwi. Hii unadhani ni kwa nini, na ni kweli kwanza mpo katika hali hiyo?
Kwanza ulemavu kwa watu ambao labda pengine wamekupata ukubwani, kisaikolojia linakuwa linamwathiri mtu uwezo wa kufikiri na kujibagua mwenyewe automatic. Kwa anapojibagua mtu automatic, maana yake kwamba hawezi akashirikiana na jamii. Umeona? Na kweli ukimwangalia sababu zake, akikupa sababu za msingi utaweza kuamini. Kwa mfano, anakwenda sehemu labda pengine kwa ajili ya kwenda ameanzisha biashara. Ameanzisha biashara yake hapo kwa lengo kwamba auze apate faida. Lakini mteja huyu unakwenda kuhitaji, unahitaji bidhaa fulani, unataka kununua jambo, unataka kununua kitu fulani.
Ndio.
Sasa unakuta kwamba labda pengine mawasiliano kati ya muuzaji na muuzaji kiziwi na wewe ambaye unahitaji huduma yake, mnashindwa kuelewana. Kuna wakati mwingine wewe sasa ambaye mmeshindwa kuelewana, au unaweza ukapokea tafsiri tu ambayo labda pengine sio alichomaanisha, ukajikuta umeondoka, labda pengine ukahisi labda kwamba siuzi, ukahisi hivyo kitu kama hicho, kulingana na labda pengine hitilafu yote inaweza kujitokeza wakati mnazungumza.
Kujitokeza.
Unaona? Kwa hivyo unaweza ukajikuta wakati mwingine umeacha kununua bidhaa yake, na likaleta tafsiri sasa tofauti kwake kwamba mimi hata nikifanyaje siwezi. Unaona? Kwa hiyo hili jambo ndio linapelekea wakati mwingine watu wanakata tamaa ya kujitafutia. Ya kujitafutia.
Na ndio kusababisha kipato kuwa duni tena.
Duni.
Done.
Lakini pia ni kundi ambalo limetajwa kutokuwa na furaha sana, kundi la viziwi. Ni kwa nini?
Moja ya furaha kabisa ni lugha ya alama. Ndio maana kama ulivyozungumza mwanzo kwamba kipindi chetu hichi hapa ni cha lugha ya alama, mawasiliano. Mawasiliano ni kitu pekee ambacho kinaweza kukufanya mtu uwasiliane na mtu mwingine, labda pengine akupe story fulani ambayo labda inaweza kukupelekea ukafurahi. Kwa mfano kama viziwi, sisi tumekuwa tukikutana hapa tu jirani ya Gold FM hapa karibu na nini ile hoteli hapa wanauza chips hapa sasa hivi hapa mbele hapa.
Okay.
Hapo chini hapo.
Tumekuwa tukikutana hapo, tunakutana kwa pamoja. Angalau basi tunakuwa tunaitafuta ile furaha pamoja kwa muda mmoja. Lakini tofauti na kwamba mnapokuwa kwa mfano
Yeah.
Kila mtu yuko kwenye mazingira yake.
huyu akiwa kwenye mazingira ya watu ambao wanasikia, maana yake yawezekana pengine tangia asubuhi mpaka jioni asiongee. Automatic furaha inajifuta yenyewe. Automatic furaha inajifuta. Lakini anapokuwa labda pengine wanawasiliana kwa lugha ya alama, ni jambo pekee ambalo linaweza linarejesha furaha na matumaini.
Naam.
Sawa.
Chama kinawafikiaje walemavu wengine ambao wako nje ya chama, ambao labda pengine hawajajiunga na chama, wako nje, mnawafikiaje kuhakikisha kwamba nao pia wanapata hiyo furaha ambayo mnawapa watu wengine ambao wapo kwenye kundi la ulemavu?
Kwanza kama tulivyosema, vyama vyetu hivi hapa vinafanya kazi bega kwa bega na serikali kuhakikisha kwamba tunatimiza yale malengo ambayo tumeyaweka kwenye kanuni na katiba zetu. Ndio maana tunapozungumzia shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu tumezungumzia makundi au vyama ambavyo vimeungana Vimeungana vyote kwa pamoja vikatengeneza shirikisho. Kwa hiyo tunamaanisha kwamba kila upande wa walemavu utakwenda kuchakata changamoto zake na kuziwakilisha katika shirikisho. Lakini pia na viziwi na wenyewe watafanya hivyo, watawakilisha changamoto zao katika shirikisho. Hivyo hivyo hata tasi watu wenye ualbino watafanya hivyo.
Mabino wenyewe.
Kwa hivyo SHIVYAWATA sasa ambao ndio shirikisho litayachukua yale mawazo, litayawakilisha serikalini, na serikali inafanyia kazi. Kwa hiyo changamoto zenyewe, changamoto za watu wenye ulemavu zinatoka, wanaoweza kuzitoa ni walemavu wenyewe.
Ndio.
Mpaka sasa hivi una kundi la viziwi wangapi unaoongoza mwenyekiti kwa hapa Kahama?
Viziwi wapo wengi. Wapo wengi, lakini ya wale ambao tunakutana, labda pengine naweza kusema wale ambao tunaweza tukawa tukaitana na tukakutana mara moja ni takriban wanaweza kufika 100 au 100 na zaidi hivi, ambao tukiwaita kwa pamoja, kama kutakuwa kuna jambo lolote pengine ambalo halina gharama, kwa sababu moja ya shida ya walemavu ni pamoja na gharama za usafiri.
Okay.
Lakini kama patakuwa hapana shida ya namna hiyo, tukiwaita basi huwa wanaweza kujitokeza wengi.
Wengi.
Hawa ni watu ambao tunawazungumzia ambao ni rasmi, ambao tunatambua.
Sawa.
Lakini wengi wapo, na kuna baadhi ya watu wengine ambao hawapendi kwanza jamii wajue kwamba, yani kuna watu ambao hawapendi, yani wenyewe ni viziwi, lakini
Hawataki kuonekana, yani hawataki wajulikane.
Hakuonekana.
wapo namna hiyo.
Sawa.
Unaona, ndio watu kama hao unaweza kukuta unaongea naye, wewe unamwambia hivi alafu anajifanya mjanja na kwamba amekusikia unachokimaanisha, lakini kumbe
Anakuangalia tu hapo anaendelea na shughuli zake, kumbe hakusikii.
unaona, kumbe hajakuelewa hapo. Unaona, kwa hiyo
Watasha hao.
Mwenyekiti, muda si rafiki, tuna dakika kama 5 tu.
ndio.
Tuko pia na Clement ambaye anakuwa naamini ana mawazo tofauti pia kwake.
Ndio.
Natamani Clement atuambie, wasiliana naye atuambie, anatamani nguvu iongezeke wapi? Yeye ameweza kujifunza lugha ya alama, ameweza kutambua lugha ya alama, mnawasiliana vizuri. Kuna vizazi ambavyo vinakuja sasa hivi. Anatamani nguvu iongezeke wapi ili kuhakikisha kwamba elimu hii ya lugha ya alama kwa wale viziwi wenyewe lakini na wale ambao sio viziwi inawafikia. Nini kifanyike hapo? Sawa. Wakati wanaendelea kupeana maelekezo, kama una ujumbe mfupi sasa hivi msikilizaji, basi jaribu kututumia huo ujumbe wako mfupi kama una swali lolote. Tukiwa tunaelekea ukingoni, muda sio rafiki, muda wa kamati ya ufundi na nanyewe taratibu unakuwa unaanza kusogea bwana.
Unaanza kusogea sogea hapo.
Kwa hiyo wakati tunasubiri maelezo atupe ufafanuzi, basi nawe tunakwambia unaweza kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi hivi sasa, utueleze uko uliko, kama una swali lolote ama kuna changamoto ambayo umewahi kukutana nayo.
Au una ndugu yako ambaye ni kiziwi unahitaji apate mtu wa kuwa anawasiliana naye. Maana unajua kuna wengine ndugu zao wanapata uziwi, alafu kwenye familia hakuna mtu ambaye anafahamu kuwasiliana naye.
Hakuna.
Ndio ile mwisho wa siku anamuuliza vipi unakula? Yaani tunaishia tu hapa, unaonyesha ishara unakula, kumbe maskini ya Mungu hata alikuwa anaongea kitu kingine, hamaanishi kula na vitu kama hivyo.
Basi. Naam, Mr. Zawadi.
Karibu Zawadi.
Na ngoja nimwambie aanze kunieleza. Mimi anasema mimi kwanza natamani sana kabisa serikali ikubali watoa huduma wote. Kitu cha kwanza, vituo vyote vya kutolea huduma, kwa mfano hospitali, ofisi za kiserikali au shuleni au kwenye huduma zote, wakubali kufundishwa lugha ya alama au wawepo wakalimani wa lugha ya alama. Hili ni jambo ambalo yeye analitamani sana. Aidha watu wa huduma wakubali kufundishwa lugha ya alama au wakubali au watafutwe wakalimani katika vituo vyote ambavyo vinatoa huduma za kijamii.
Ndio hivyo tu. Sawa, labda kwa kumalizia mwenyekiti, utuambie umuhimu wa kufahamu hizi lugha ama hii lugha ya alama kwenye jamii, umuhimu wake hasa ni upi?
Okay.
Umuhimu upo. Moja ya umuhimu, kama tunavyotambua kwamba walemavu wanakuwa ni walemavu, kwamba kuna baadhi ya vitu tu ambavyo wanashindwa kuvifanya kwa wakati kama watu wengine, lakini pia wanaweza kufanya vitu kama watu wengine. Kwa hivyo ule umuhimu tu peke yake unatosha kuwasiliana na huyu na wewe kama mtoa huduma unaweza kupata jambo la msingi sana pengine, au mawazo yake yanaweza kuwa yakawa na tija zaidi na yakaleta faida kubwa katika Katika jamii husika. Kwa hivyo ule umuhimu wa lugha ya alama bado utakuwepo pale pale, kwa sababu ndio kitu pekee cha mawasiliano ambacho kinatengeneza ukaribu baina ya mtu na mtu.
Tukienda ukingoni kabisa katika mahojiano haya asubuhi hii, nataka kujua juzi hapa tulikuwa na Bwana Mwasebe Gwakisa.
Mwaseba.
Mwaseba Gwakisa ambaye yeye ni mkuu wa division ya mipango utaratibu wa manispaa Shinyanga.
Mwasieba yule. Kabisa kabisa.
Wakati anazungumza kuhusiana kukuza uchumi, aliwazungumza pia kundi la walemavu kwamba kuna asilimia inatoka serikalini na kwenda kwa walemavu. Vipi mnapata asilimia hiyo, na vipi katika mikopo ya walemavu inawafikia wenyewe wale ambao wana mawazo labda kama ulivyozungumza kwenye biashara na kukuza uchumi?
Kwenye biashara.
Kama nilivyosema mwanzo, serikali ipo busy kusikiliza kwamba walemavu wanataka nini. Kwa hivyo pamoja na yote, baada ya kugundua kwamba walemavu wana shida pengine au wana uhitaji wa kuwa na mitaji, wana uhitaji wa kufanya jambo fulani, lakini changamoto ni mitaji, serikali ilibeba na ikatenga 10%, ikatenga 10% kwa maana kwamba ilitenga 10% ya mapato yake ya ndani kila manispaa au halmashauri, kila halmashauri ikatenga 10% ya mapato ya ndani, ambayo hayo mapato, hizo 10% zikagawanyishwa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza kabisa ambayo ni kundi kubwa la kina mama. Hawa kina mama walipewa 4% kulingana na wingi wao, lakini pia na vijana wakakumbukwa na serikali wakapewa pia na wenyewe 4% kwa sababu kundi la vijana ni kubwa kuliko kundi la watu wenye ulemavu. Na walemavu nao kwa sababu ya uchache wao na wenyewe wakapewa 2%. Kwa hivyo serikali ilikuwa imewajibika sehemu yake na ikawaambia sasa watu na ikatoa miongozo na magana ambavyo unaweza ukaipata hiyo mikopo. Mikopo hii hapo kwanza haina masharti magumu wala haina masharti kabisa. Naweza kusema kama serikali imeamua kusaidia kwa sababu haina masharti magumu. Lakini pia popote pale unapokwama, manake kuna viongozi mbalimbali hasa maafisa maendeleo wa kata, wapo tayari kwa ajili ya kumsaidia mlemavu yeyote. Kumsaidia mlemavu yoyote kwa chochote atakachokwama, ikiwepo kuwatengenezea katiba. Unafika pale mnajieleza kwamba sisi tunataka katiba yetu ina muundo wa namna hii namna hii, basi maafisa maendeleo wanafanya. Kwa hiyo 10% ilitolewa na walemavu wamepata 2% na mikopo inaendelea kutoka na watu wanaendelea kupokea. Hata huyu bwana Clement yupo katika kikundi kinaitwa Shalom. Shalom wameshakopa mara zaidi ya mara tatu, wanakopa wanarejesha, wanakopa wanarejesha, na sasa hivi wamemaliza, wako kwenye mchakato wa kwanza kuomba tena,
Na unaendelea vizuri tu.
wanaendelea vizuri.